Be very honest, I never planned to leave the gospel.
Mm.
But the hate was too much and pretense. Hadi unaweza ona God hatabariki kitu, tuache uongo, tuache kutumia jina ya Yesu
Mm.
Mm.
hapa.
Mm.
True.
Juu
Yaani unaona hii inaenda chini because unasikia hata hawa mama wenye ni spiritual wapendani.
Lakini kwa TV Sunday.
Ai, kama wanapendana, nataka tu niambie. One of the artists, and I really love him so much, Guardian Angel.
Mm.
Mbona hajaimba na Mercy Masika hadi wa leo?
True.
Tukue wa kweli, tuache nini? Au watu hawapendani hadi sasa pengine mtu anaona, for example, I'm just using Mercy as a nini,
Yeah.
An example,
but pia ni ukweli. Hao watu
yeah.
ni ukweli.
The pretense was too much.
It was too much.
Yeah.
And mi si mtumishi wa Mungu, mi ni mtoto wa Mungu. Mi mtoto wa Mungu, najua Mungu naweza sema kitu tu anisamee, lakini tuambiane tu ukweli.
Yeah.
Eh? It was too much such that, look at, for example, and I'm sorry, but you'll take me nowhere.
Yeah.
When Mercy Masika came,
Mm.
she had Mwema.
Yeah.
Ukweli watu wa sound?
Mm.
Kweli.
Alikuwa na nikupendeze, nikupendeze.
Pendeze.
Ukweli?
Facts.
Kweli. Ash, bangers.
Sijui kulikuwa ingine ilikuwa inaitwa Shule Yako. Kweli watu wa Mungu?
Mm. Kweli.
All these songs were written by a guy called Mr. V.
I remember.
Sawa? Mr. V the Spice. Mr. V the Spice anaandika, wachaneni na kuandika ngoma.
Savia alikuwa anaandika ngoma, bro.
That man said,
Mr. V anafungiwa nyumba na nisamee bro.
oh no.
Kama ameandika hizo songs zote, mtu amshikii simu.
Biggest songs in the country.
Sasa tuko gospel gani?
Oh wow.
Akimpupu, tumalize interview tu hapa juu.
Mm-mm.
Mtu ako gospel gani?
Mm.
Yaani tunakulana si wenyewe kwa wenyewe. Najua ingekuwa ni Khaligraph angetoka aambie mtu. But sasa Mr.
Yeah.
V juu ako gospel, anavumilia, anafungiwa nyumba.
You have to sit on it.
Una understand? Na huyo mtu hata ashikangi simu zake. Alafu mnauliza, mbona hawa mama siku hizi hawatoi hit songs? Mungu alienda bwana. Mungu alienda. Mungu acha Mungu asaidie Ssaru saa hii.
Si ni kweli tu.
Hawa watoto, unajua watu wote ni watoto wa Mungu.
Yeah.
You understand? Our gospel needs a lot of cleaning.
True.
Mm.
And a lot, and I know the fathers will come gun blazing, but go to hell.
Truth is the truth.
Si ni ukweli tu.
Let me tell you something. We became so fake, and then God left kidogo. Kwanza watu wa deal na nini yake.
Mambo yao kwanza.
Zao.
We jiulize, si wewe uko ndani, wewe uko kwa hiyo gospel, mbona Mungu akubariki?
Yeah. True.
Mm.
Me, I am Kenya's second most subscribed artist, I think after Otile Brown.
Fuck.
I believe my numbers are from the church. Every blessing I have, Adhiambo is over 30 million views.
Yeah.
It is because of God.
Na pia matako kubwa mliweka kwa video.
Siwezi sema ati sasa.